ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Wote mlioko hapa, waumini wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu Waislamu tulioko hapa, hatuko hapa kwa bahati mbaya, wala hatuko hapa kwa muhemko. Tuko hapa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Tuko hapa kutekeleza hukumu ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mwanza, ambayo ni moja ya mihimili mitatu mikubwa katika taifa hili. Utaratibu uko hivi: haki ninavyoelewa mimi, wewe unaweza kuwa unaelewa vingine, baki na maana yako. Mimi naamini na ninaelewa haki huwa haiombwi. Mimi naelewa na kuamini haki huwa haiombwi, haki inachukuliwa. Tuko hapa kuchukua haki yetu. Waheshimiwa ndugu zangu watukufu sana Waislamu, nikiwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, ambao watu wengi wananitambua kwa jina moja tu la mwisho, Chanila. Naitwa Ramadhani Haruna Chanila. Hatuko hapa kuzungumzia habari ya uzawa. Dini ya Kiislamu haina uzawa. Tuko hapa kutekeleza hukumu ya Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza. Sisi tumeingia madarakani, tumekuta kuna kesi baina ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Halmashauri ya Jiji la Mwanza juu ya kiwanja hiki. Ofisi sio mtu. Kwa hiyo tulipoikuta kesi baada ya kuingia kwetu madarakani mwaka 2018, tukaiendeleza ile kesi. Hatimaye kesi ile Mungu akajalia tukashinda. Ukishinda kesi, ziko taratibu zinazofuata baada ya kushinda kesi, ikiwemo kukaza hukumu. Taratibu zote za kisheria zilifuatwa. Aidha, tunayo barua ya Halmashauri ya Jiji la Mwanza ikikiri kutorudi tena mahakamani, bali ikiwa radhi kuzungumza namna bora ya kwenda kuhitimisha jambo hili. Uamuzi wa mahakama uliitaka Halmashauri ya Jiji la Mwanza kufanya moja kati ya mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, kama wanaona kama bado wanahitaji kuendelea kutumia kiwanja hiki kwa maslahi ya umma, basi wanapaswa kutupa fidia ya kiwanja hiki kwa sababu walikitoa nje ya utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Na lau kama wanadhani wanaona hawana uhitaji wa eneo hili, basi wanatakiwa kufanya ni kuwarudishia BAKWATA eneo lao. Hukumu ile imetoka tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022 na walipewa muda wa siku 90 sawa na miezi mitatu. Mpaka leo tuko hapa ni zaidi ya miezi 7. Hawakuja mezani, hawajatulipa fidia waliopaswa kutulipa. Siwezi kusema hawakuheshimu muhimili wa mahakama, sio kazi yangu. Ila sisi BAKWATA tumetii na tumetekeleza hukumu ya mahakama.
Takbir!
Kwa kuwa hawakutekeleza namba moja ya kutupa fidia, ni wazi kwamba namba mbili inachukua nafasi yake.
Takbir! Takbir! Takbir!
Hivyo tuko hapa kuutangazia umma wa Kiislamu kwamba jambo hili limeshakwisha. Ni juu ya Baraza Kuu la Waislamu kuangalia nini wanafanya hapa kwa manufaa ya umma wa Kiislamu. Mimi kama nilivyotambulisha ni katibu wa mkoa, tafasiri yake ni mtendaji. Watendaji sio wasemaji sana, na hata mara zote kuwaona aghalabu ni kama matukio haya.
Mara nyingi utendaji wetu unaishia kwenye kuyafanikisha mambo. Watu hatusifiwi kwa sura, tutasifiwa kwa kazi. Na sisi kama viongozi wa BAKWATA, haijalishi umri tulionao, tunatambua tunayo dhima hasa katika jiji la Mwanza. Nikiwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, leo kwenye tukio hili, hii ni safari ya kwanza ya kwenda kutafuta mali za Waislamu. Kwa hiyo tunaomba kwa yeyote ambaye ana mali za Waislamu, ikiwa ni mamlaka, ikiwa ni taasisi, wajiandae. Hatutumii nguvu, lakini taratibu za kisheria zitafuatwa, na ile ambayo ni haki yetu kweli, hakika tutairejesha.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hayo yalikuwa ni ya kwangu katika kuelezea muktadha wa kesi. Siwezi kuielezea kesi yote. Kimsingi ni kesi namba 58, ni kesi ya mwaka 2017, ni kesi ya madai kati ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, dhidi ya Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Tunaendelea kuuaminisha, lakini pia na jamii itambue kwamba BAKWATA ni taasisi ya kwanza kuwa watiifu wanaotekeleza utii wa sheria bila shuruti.
Sallu ala Rasulillah.
Ombi langu kwenu, mara baada ya shehe wetu wa mkoa kusimama, yale atakayoyaelekeza sisi watendaji, sisi waumini tuko tayari kuyatekeleza. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.